WACHOKONOZI.
Angalia kama nilivyosema, GDP yetu ni ndogo kuliko matumizi yetu, na kwa sababu pia tuna matumizi makubwa,
Unamaanisha GDP, manake hii ni tuseme ni nchi nzima, pato nzima la taifa katika mambo ya uzalishaji, si ndio?
pato la taifa. Yes,
Sasa unamaanisha Watanzania hawazalishi.
hawazalishi. Hawazalishi. Kwani Watanzania wanazalisha nini? Watazalishaje? Kwa sababu ili uzalishe lazima ufanye great businesses, na one of the great businesses ni minerals.
Kwa nchi yetu kama hii, tulisema rasilimali ambayo tuko nazo ni minerals.
So nchi yetu worldwide, si umenipata? Worldwide lazima ujue unapotaka kujenga nchi kubwa, ujue wakubwa wanafanya biashara gani. Wakubwa wanafanya biashara za madini.
Okay.
Unajua, unapotaka kukua kiupeo, usihangaike kama wengine wanavyohangaika. See what the great people wanafanya, wanafanya biashara gani? Sasa Watanzania wengi ni wahangaikaji, sio wazalishaji, kwa sababu wangekuwa wazalishaji, according to what I know, si umenipata? Na wewe nilisha kuonesha
Yeah.
nchi hii kila wilaya ina madini.
Ndio.
Watu wangapi wanajihusisha kwenye hiyo sekta? Watu watakwambia ni ngumu kupata madini. Sio ngumu kupata madini, hamjaishinikiza serikali yenu kutengeneza mifumo ya kuwasaidia nyewe kupata madini kwa urahisi.
Si sawa na ile story ya wale vijana ambao walinyang'anywa dhahabu.
Yes, wale wa Simiyu kule, you see.
Ni Simiyu na uko wapi? Nadhani Simiyu, yeah.
Yes. Mtu ameteseka na dhahabu yake, ametoa matambiko yake ya kutosha, wewe anasafirisha dhahabu yake, unasema anasafirisha kinyume cha sheria.
Walinyang'anywa?
Sheria ilihusika kuchimba.
Hapana.
Sasa simuona ni uonevu tu. Watu wasiotumia akili kubwa wanasubiri wenzao watumie nguvu na akili, wao waje wachukue kirahisi.
Hiyo ni mbaya.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ukiangalia sisi ili deni la taifa tusipolidiscuss katika upeo wa kilimwengu, tutadiscuss katika upeo wa kihisia ambao haitatusaidia. Umenipata vizuri? Kwa sababu mimi ukiniuliza, hata kama viongozi watasema wanakopa kwa ajili ya kuleta maendeleo, swali, maendeleo haya unayokopea yanazalisha maendeleo mengine? Ni kweli tumekopa tununue kiatu au tumekopa tununue koti?
Kwa maana yake ukinunua koti
Utatembea peku na kuna sehemu utafika
kuna bidi ukope hela nyingine ya kununua viatu
kununua kiatu. Kwa hiyo ilitakiwa uanze na kununua kiatu ili tusaidie kufuata suruali na koti.
ili kusaidia kufata.
That's according to me.
Yaani maana yake kuna watu wanaenda wanakopa hela inaenda, anaenda anakopa tena hela inaenda,
Yes. CCAG anatukwani ni mimi nasema, ni CAG anatuambia kwamba jamani, hapa tumepigwa. Ina maana tumekopa pesa, tumenunua koti, afu mtu anatupiga.
na hatuwezi kwenda kufika sehemu
Na hatuendi sehemu, tunacheza mchezo wa kuzunguka hapa hapa. Umeona? Sio, umenipata vizuri? Yes. Sasa hiyo ndio shida ambayo tuko nayo. Na sasa hivi tuko mwaka wa uchaguzi. Lazima mkopo utakuwa umetumika kufandi uchaguzi.
Kufinance.
Finance uchaguzi. Wapinzani watapata hizo fandi, au wao wanapiga kelele watapata fandi, walioko madarakani watatumia hizo fandi. Mwisho wa siku watatuambia deni la taifa, ila walihusika wote kula hiyo fandi. Maana watapewa ruzuku.
Kwa hiyo mzigo unarudi kwa wajukuu zetu na vitu.
Mzigo unarudi kwetu. Kwa deni la taifa kwa upeo wangu mimi ni la wanasiasa wanaovisha wananchi, kwa sababu tumechagua wanasiasa ambao hawawezi kutuambia bila kodi zetu na mikopo wataongozaje nchi? That's a question.
Lijibiwe.
Unajua, mimi nikisikia upinzani unasema CCM iondoke madarakani, CCM wanasema sisi tunataka dola, na baki najiuliza swali, upinzani wanataka kwenda madarakani kwa sababu gani? Wana uwezo wa kuongoza nchi bila kodi yetu? Wana uwezo wa kuongoza nchi bila mikopo? Mbona hawasemi? Wao wanasema tu wanataka waende madarakani kufanya nini? Na wewe unasema sisi tunataka dola, unayo toka uhuru,
Umefanya nini?
umefanya nini bila sisi kukupa kodi na bila mkopo? Hilo ni swali ambalo tunatakiwa kujiuliza kama watu wenye upeo mkubwa wa uelewa, kwamba ni kweli unataka dola, lakini je, hawa watu wakiacha kukulipa kodi na mkopo pengine usinge kuwepo, ungeweza kuendesha nchi kwa muda uliokuwepo?
Hii misaada kutoka nje unaweza?
Je, unajua kuna muda inatakiwa ujitathmini, using'ang'ane tu kwamba mimi nakubalika. Unatakiwa ujitathmini kwamba hivi kukubalika kwangu nalazimisha watu wanikubali au ni kweli nakubalika?
Tukitathmini rasilimali ambazo ziko Nchini kwetu zimekuwa anyway, zikitumika kwenye njia tofauti kabisa, na sijajua kama mapato yanaonekana na kama kweli angekuwa yanaonekana dola zina sekta nyingi. Kuna utalii, kuna madini, kuna uvuvi na sekta nyingi. Sasa sijajua hazitoshelezi mpaka tunaenda nje kiasi hicho, au usimamizi ni tatizo.
Moja ya kitu kinasumbua nchi hii, moja ya kitu, ndio maana mimi natamani sana watoto shule wangekuwa wanafundishwa mashwat. Nchi hii, moja ya shida inatukabili, hatujui kwenda na flow, tunaenda na mihemko, mizuka. Umenipata? Tungekuwa tunaenda na flow, tungetumia rasilimali zetu tulizonazo kwa uzuri uliotukuka na tukaishi kwenye vilele vya ulimwengu. Shida tunaenda na mizuka. Yaani ni kama tunashindana, yaani kama kuna jamaa mmoja yeye anashindana na mke wa jirani yake kununua mapazia.
Hiyo mbaya.
Yaani akija nyumbani kwako akikuta pazia na yeye anaenda ananunua pazia.
Si?
Sio, unanipata vizuri?
Eh.
Sasa nadhani na sisi tuna huo mfumo. Ukiona jirani amenunua pazia na unakimbia unanunua pazia, ila hujui mwenzako kwa nini alinunua lile pazia. Unanipata? Labda mwenyewe amelinunua kwa sababu zake anazozijua. Ila wewe umependa tu muonekano, wewe umekimbia umenunua. Nadhani na sisi tuna hiyo tabia.
Kwa hiyo sisi kama nchi tunaiga vitu ambavyo hatuviwezi
Nadhani tunatengeneza, kuna baadhi ya mambo ambayo tunafanya vitu ambavyo hatukupaswa kufanya kwa muda husika.
kwa muda husika.
Rejea, nimesema maendeleo ni kitu endelevu.
Ah, lakini hii inaenda hata kwa individual level, eh?
Yes, maendeleo ni kitu endelevu. Lazima uanze na kitu kitakacholeta vingine. So unaanza na kitu ambacho kinaenda kustack. Umenipata vizuri? That's a challenge ambayo tuko nayo. Lazima tuanze na vitu ambavyo vitaleta vingine. Umeona? Hiyo ni shida tuko nayo as a country. Ndio maana unaona tunaanzisha mradi wa mwendo kasi, una cost a lot of money, lakini mwisho wa siku tunashindwa kuuendesha.
Ndio.
Tunataka mzabuni aje aendeshe yeye. Ukiwa na akili timamu unatakiwa ujiulize,
Kuna sehemu tumestack.
kuna sehemu tumefeli kwenye huu mradi. Na hii lazima itakuwa sio pesa za ndani, hii ni mikopo.
Bunge silipo alishauri.
Nimekwambia leo nina majini, nisiongee vitu vingine, naweza nisilale.
Lakini bunge hilo hilo kipindi cha utawala wa the late Magufuli lilikuwa linalalamika kitu cha ambacho ilikuwa linalalamikia baadhi ya vitu. Magufuli kama rais alikuwa anafanya maamuzi bila kushirikisha bunge. Mfano, kujenga ikulu, kuhamisha ikulu Dodoma. Baadhi ya wabunge wanalalamika, mbona hii kitu haijapitishwa bungeni tujadili? Mbona hatujajadili bungeni? Tumesikia tulishahama, ikulu imehamishwa Dodoma, mbona hatujasikia bwawa la Nyerere hatujalizungumzia bungeni? Sasa baadhi ya
Sasa kama yote waliojadili yameleta deni la taifa, unataka ujadili tena?
hapo sasa
Yaani mtu ambaye amekutengenezea deni kubwa namna hili, si lote amejadili. Ili deni la taifa, si wabunge wanajadili bajeti zote, si zote wanapitisha bila kupinga?
kabisa.
Sasa mtu ana hiyo tena unampelekea hoja nyingine ajadili ili iweje? Swali la msingi lilikuwa je, tukihamisha Ikulu Dar es Salaam kwenda Dodoma tunapunguza gharama za kuendesha serikali au tunaongeza? Na ni je, ni kweli tunahama totally au tunahama temporary?
Mdogo mdogo, kwa sababu ni tunasema maendeleo ni kitu endelevu.
Ni kitu endelevu. Na sio tu kuhama mdogo mdogo. Je, tunaposema tunahama, tumehama kabisa au bado tupo?
Tupo lakini mdogo mdogo.
Si umenielewa vizuri?
Tupo lakini mdogo mdogo tunahama.
Yes. Kwa hiyo ukiangalia utagundua kwamba mi najifunza mara nyingi nasema kwamba deni ni kipimo cha maadili. Kwamba je, mkopo tuliokopa tuna uadilifu wa kuutumia effectively kutuletea kile ambacho matokeo tunayoyataka? Umenipata?
Ndio.
Sawa, tutahama tuende Dodoma. Swali la msingi, tukihamia Dodoma tunapunguza gharama za kuendesha serikali? Ndio au hapana? Basi tuchukulie ni ndio. Sawa, tunahamaje? Gharama Umenipata?
Pengine zinaongezeka, haziwezi kupungua.
Na je, Tunahama totally? Hii sehemu tunayohama tunaiacha ifanye kitu kingine, au tunahama tuko huku na huku?
Bila shaka ni Ni ikulu mbili bila shaka.
Tunaendesha ikulu mbili. Sio, umenipata? Kwa hiyo ni masuala ambayo tunatakiwa tujiulize wakati tuna discuss deni la taifa. Lazima tuwaulize watu wetu wanaotuambia deni la taifa liko ni himilivu, anasema Himilivu kwamba una uwezo bado wa kukopesheka.
Himilivu. Tunakopesheka.
Unasikia hiyo kweli? Unasikia hiyo statement?
International Monetary Fund, IMF.
Yes. Yes.
Ni ripoti yake hiyo au utaratibu wake huo?
Inasema kwamba bado tuna uwezo wa kukopesheka.
Utaratibu wake huo.
Si umenipata? Sisi kama nchi, waziri unatuambia nini? Umesema IMF inasema tuna uwezo wa kukopesheka.
IMF imesema
Waziri
hatujavuka asilimia 55.
55. Waziri unatuambiaje kwamba je, tuna uwezo wa kuzalisha bila kukopesheka?
Issue sio himilivu.
Issue sio himilivu. Issue tunataka kujua tuna uwezo wa kuzalisha sisi wenyewe bila kukopesheka, au tuna uwezo wa kutumia hela tunazokopa
Hela tunazokopa au hela tulizokopa zizae tusikope tena, au kama kukopa iwe ni interval ya muda fulani baada ya kuachieve au kukamilisha kitu fulani.
na tusikope tena? Yes. Yes. Unajua ni maswali ya msingi unatakiwa ujiulize na unatakiwa utuambie unapotuambia kwamba bado deni ni himilivu. Sisi hatutaki uhimilivu wa deni. Tunataka uwezo wa kujiendesha wenyewe.
Baada ya kukopa.
Maana unapotuambia deni ni himilivu kwenye mashirika ya Umoja wa Kimataifa ambayo yanatucolonize kiuchumi, si kweli kwamba ni himilivu.
Lengo watulete.
Kisiasa tutuambia ni himilivu, kiintelijensia na kiuchumi sio himilivu.
Lakini kiuchumi sio himilivu, wanatuleta hawa watu.
Maana hilo deni lina interest, lina lifespan. Sio umenipata? Kwa hiyo sio himilivu. Ni himilivu unavyotuambia sasa hivi, lakini sio himilivu maana linaendelea kulipwa na vizazi ambavyo havikukopa. Sio umenipata? Ndio maana anakuambia deni ni kipimo cha uadilifu. Tunapokopa, je, tunakopa ili tutengeneze maendeleo ambayo yatatumiwa na vizazi vijavyo pia,
Ndio maana okay, vione basi barabara za vumbi vijijini kule zisiwepo.
ili visijute mkopo ambao ulikopa? Yes. Yes. Ukikopa utengeneze bwawa la umeme, ina maana umeme utakuwa continuously na maybe unaweza ukauza umeme. Lakini ukiniambia unakopa utengeneze bwawa ila bado tunanunua umeme nchi fulani, there is a question to ask. Sio umenipata vizuri? Lakini ukikopa ili ujenge daraja, let's say daraja la pale Ubungo, linaloanzia pale Landmark mpaka pale Mlimani. Je, ni kweli tumekopa kutengeneza miundombinu ambayo inatatua tatizo la kudumu? Sio umenielewa vizuri?
Na pengine labda linadumu miaka 30.
Na je, daraja hili ambalo tumekopea pesa leo litadumu miaka mingapi?
Kwenda kwa kama
Ili lionekane bado tuna thamani ya hiyo pesa. Je, daraja hili lina miaka 60 mbele?
kwenda kwa vizazi vifaidike kwa mkopo huu.
Yes. Kwa unaposema unajenga kivuko, sijui interchange, lazima tunaiangalia interchange itadumu kwa muda gani? Umenipata? Usio kama unasema unajenga kivuko kumbe ni mihemko wa miaka 10 au miaka 2 ya uongozi. Tunataka tuone hii daraja kama hiki kivuko ambacho tumejenga. Je, ili deni tuliloingia hapa, kizazi kijacho kitafurahia kulilipa au litajuta?
Bila shaka majuto ni mengi kuliko kufurahia.
Exactly. Kwa sababu tu ukitumia akili ya kawaida unaona no, kuna vitu vingine mbona kama vile hiki kitu mbona kama hakina impact mbele, kwa sababu ukiangalia kama mji kama Dar es Salaam. Mji kama Dar es Salaam sasa hivi magari yameongezeka, yamekuwa mengi kuliko watu. Umenipata?
Ndio.
Alafu ndio mji ambao nadhani kwenye nchi hii miundombinu mingi ya barabara na vivuko imetengenezwa. Na ndio mji pekee nchi hii ambao una magari ya mwendo kasi kuliko miji mingine yoyote.
Yeah.
Umenipata? Kwa hiyo maana ni mji ambao una population kubwa, na hata kama ni mikopo hii inakopwa, basi Dar es Salaam itakuwa inanufaika zaidi pengine kuliko miji mingi nchi hii.
Ndio.
Umenipata vizuri?
Naam.
Lakini swali la msingi, hiyo miundombinu inayotengenezwa itadumu kwa miaka mingapi ikiwa bado kwenye ile sustainability yake?
Labda tutathmini kwa waliotutangulia.
Yes.
Ni kweli tukirudi kwa Mwalimu Nyerere, mzee wetu mzee Ruksa Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Mikopo yao ile ya kuanzia mwaka 2019 kurudi chini trilioni 51 zile currently tunazijutia, tunafurahia madeni hayo tukitathmini kwa ujumla, na kama tunafurahia hapa katikati kuna kitu kimeharibika au ndo mwendelezo wa majuto mpaka sasa hivi tunayoyafanya hapa?
Mimi nadhani Kuna maeneo nadhani tunajutia kwa sababu kama ulikopa ujenge chuo kikuu ambacho hakikuzalishii vijana wenye akili timamu, inatakiwa ujiue.
UDOM
Si umenipata?
Wale vijana ambao wanasema no reform no election, alafu wako kwenye ukumbi wa nini ule?
Yaani kijana anasema no reform no election kwenye chuo ambacho ulikopa hela ukajenga. Na wakati huo anasema hivyo hajajiandikisha kupiga kura.
No reform no election.
Hashiriki
mijadala
yoyote ile ya kuifanya nchi, serikali na nchi iwe active. Hana kampeni yoyote ile ya kuifanya nchi iwe sustainable.
Ila
amesikia mwanasiasa amemwambia no reform no election.
Msomi huyu.
Na yeye akaamua kuruka na kuongea bila kujiuliza maswali, hivi ninachoongea naelewa?
Manake
na ninachoongea je, I'm active with it?
Au ni mihemko?
Au ni mihemko. Lazima ukiwa mtu ambaye ulikopa hela ujenge hicho chuo, naweza nikaingia chumbani ninywe vidonge, kesho anikute salamu Maria umejaa neema.
Kama hao ndio wasomi.
Sio umenipata? Kama hao ndio wasomi.
Basi no reform no election wangeichambua na kuifanyia analysis kwenye occasion husika, basi wajadili mambo kwa kina kuisaidia nchi.
Sasa wale
kwamba no reform no election bana, kama serikali sisi tuna ajenda hizi hizi na hizi.
So kama wanafunzi wa vyuo vikuu. Alafu mimi kitu ambacho kinanishinda nchi hii, mambo mengi ambayo watu wenye akili timamu wanatakiwa kuyasaiti ni public. Wanasubiri mpaka wahamasishwe na mwanasiasa. Mwanasiasa akitoka kaja na kitu chake, idea yake, na majuha yote yanapokea hicho kitu. Ila kabla mwanasiasa hajaja na hiyo idea, hawana kitu cha kusaiti kwenye public ili kusaidia nchi. Hawana. Sasa kama mimi ndio nilikopa hela nijenge chuo kama kile, alafu nasikia mtoto anayesoma pale, ile ndiyo akili yake.
No reform no election.
No reform no election.
Alafu anaropoka.
Alafu ni kwa kushabiki, sio kwamba hata ana hoja.
Kwa kishabiki.
Sio umenipata?
Kama yuko kwenye fiesta fulani.
Yaani kwa ushabiki. Mimi kama mimi ndo ningekuwa nilikopa hela kujenga kile chuo, ningeingia ndani nikajifunga na kamba za viatu, mkanikuta nimenyooka kibla. Movie imeisha, stendi amefia kwenye maua.
Umepoteza hela.
Nimepoteza hela. Otherwise ningetuma jeshi wategeshe pale mabomu, tuseme chuo kimelipuka mitungi ya gesi.
Kwa bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya.
Chuo hakipo tena.
Hamna chuo tena. Kwa sababu ile wastage of money. Ndio hicho kitu mimi nacholia nacho kwamba je, issue sio deni la taifa. Issue tunakopa tunafanya nini? Tunakopa tunafanya nini?